Sitokuacha kwa nafasi nyingi, mara kwa mara nitakuwa nakufunza na pia bado nitakuwa nakupatia nafasi ya kuonana na wengi. Moja tu nilikuwa nakudokezea kuhusiana na masuala fulani fulani. Umepata nafasi na mastori kibao kuhusiana na Iyano Show KE, the leading online media in the city Mombasa. Naam, siku ya leo uko nami MC Machete 254 na nataka tupige mastori hapa hivi na madam fulani ambao tulikuwa nakueleza kwamba nitapata muda kidogo tutafutane alafu tupige mastori. Naam, mimi naitwa MC Machete. Nazungumza na nani mami?
Mimi naitwa Safia.
Safia. Safia, pengine unajishughulisha na nini kulingana na hali halisi ya sasa hivi?
Biashara tu.
Biashara. Sofia ni mfanyi biashara ambaye tuko naye siku ya leo katika jiji la Mombasa, eneo bunge la Changamwe. Napiga naye mastori tupate kujifunza pia na vingine. Pengine kuhusiana na swala la kimaisha, juzi wengi waliweza kwenda kutamka kuhusiana na maswala ya kimtandao na wakapata story fulani fulani kadhaa ambazo waliweza kwenda kuzichipua kupitia mitandao fulani. Wangependa pia nao wapate kwenda kujua kupitia Iyano Show KE, tupate kujua pengine yapi ambayo unaweza kwenda kutudokezea kuhusiana na masuala ya Pastor Ezekiel pengine.
Mi kusema la kweli mi kanisa Pastor Ezekiel unajua mimi sijawahi enda.
Ndio.
Lakini naona tu kwa TV.
Ndio.
Yeah.
Kitu gani ambacho kiliweza kwenda kukushtua ama utaweza kwenda kutudokezea kuhusiana na Pastor Ezekiel?
Si mara nyingi mimi naonanga tu anaombeaga watu.
Ndio.
Eh. Lakini sasa shida ile siku nilikueleza ile shida yake.
Ndio.
Wakumbuka vizuri?
Ndio.
Eh, nikamwambia.
Sasa hivi unajua unazungumza na watazamaji wa Iyano Show KE. Unawaeleza vipi?
Kitu ambacho mimi naweza kusema, unaona hizi biashara, mwanzo hizi kanisa mwanzo ni biashara.
Ndio.
Siwezi kudanganya.
Ndio.
Kwa sababu hata ukitaka kuwa tajiri duniani hii, ukiwa pastor utakuwa tajiri mkubwa.
Ndio. Ndio.
Zile pesa za sadaka kila mtu anatoa, sadaka atoe, atoe, atoe hizo pesa, jua huwa zaenda wapi kitu cha kwanza.
Ndio.
Eh? Huwa wanaulizaga pesa zaendaga wapi?
Ndio.
Sio wanachukua wanaingiza mfuko na kuna bibi zao na nyumba.
Ndio.
Eh?
Na kwa uzaidi wa undani zaidi ungeweza kutueleza nini kuhusiana na Pastor Ezekiel baada ya kuweza kwenda kutambua baadhi?
Kitu cha kwanza Pastor Ezekiel kitu ambao huwa anasemaga, yani ana ile kuwa ukienda pale ye uvunjanga ndoa za watu, ndio shida. Shida yake ndio uvunjanga ndoa za watu.
Kwa nini? Kwa nini unahisi inavunjwa?
Kwa sababu ya nini? Hakuna vile mimi naweza kana bwanangu tumuone kwanza usichana, tukakaa miaka 40 ama 50.
Ndio. Ndio.
Alafu ukienda pale ananiambia huyu si bwanangu. Tuongee ukweli tu.
Ndio.
Yeye wajuaje kwani yeye ni Mungu ama yeye ni Yesu?
Kwa nini si kuna kuwaga na vitu kama vya kiroho ambavyo vinaonyesha mtu?
Vitu vya kiroho kuonyesha mtu ambaye alifanya vitu vya kiroho peke yake ni Yesu, hakuna mtu mwingine anaweza fanya. Hakuna, ni Yesu pekee ndiye alifanya.
Ndio.
Eh.
Kitu gani kinakushtua kwa mtumishi Ezekiel?
Yeye hiyo ndio shida yake. Kwa sababu ya nini? Ukishaenda pale na mzee wako, alafu akuvunjia ile ndoa yako.
Ndio.
Wajua akishavunjia ile ndoa akisema huu si ubavu wako, huu si bwana wako, huu si bibi yako.
Ndio. Ndio.
Pale tutakosana mimi na yeye.
Okay, pengine uliwahi kutembelea kanisa la Pastor Ezekiel?
Na huyu mwanamume. Sijawahi, wewe unaona kwa nini sijawahi enda?
Ndio.
Eh, lakini kuna mama mwingine aliniambia aliwahi kwenda huko na bwanake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pastor Ezekiel akasema ule si bwanake.
Ndio.
Na wao wakati huo walikuwa jua walianzia chini kwanza, wakaja wakapata kwa watajiri wakawa na pesa.
Ndio.
Ndio baadaye walivyoenda pale ule Pastor Ezekiel alivyosema ule si bwanake. Wajua ule jamaa alimwacha ule mwanamke, ule mwanamke akaenda zake.
Ndio. Aha.
Huyo jamaa akamwacha akaenda zake. Huyo jamaa alivyoenda zake, eh?
Ndio.
Yule mama pia sasa alimwacha kwa sababu alimnyang'anya mpaka ufunguo, kwa watu walikuwa na gari.
Ndio.
Akamnyang'anya mpaka ule ufunguo.
Ndio.
Yule mama alienda, Mungu akaja akamfungulia njia vile Pastor akasema sababu yake. Yule mama Mungu alikuja akambariki akapata bwana mzuri. Na yule mwanamume ambaye alisema ule mwanamume yoteseka mpaka saa hii anakuwa ni chokora.
Huyo mwanamke pengine yuko sehemu gani za eneo jiji la Mombasa?
Ni rafiki yangu lakini alienda nyumbani hajarudi.
Hajarudi.
Eh, tuko tu hapa area naye lakini hajarudi.
Kwa hiyo ni ushuhuda kwamba kuna habari ambazo ni za kweli, ambapo yuko mhusika mmoja kati ya wale ambao tulikuwa tunatafuta ambaye ataweza kwenda kutudokezea tetesi ambazo zimekuwa hapa kwa mitandao na pia vile vile mashinani yamekuwa yakitokea mastori fulani tu, na siku ya leo tuko na mmoja kati ya wale wahusika ambao wangekuwa na ushahidi kamili wa kuwa kuna mtu ambaye alivunjiwa ndoa Kwa ukamilifu. Na tuna habari ama tetesi kwamba Pastor Ezekiel alipeleka mamilioni ya mapesa kule Tanzania. Vipi unafahamu vipi kuhusiana na hiyo story?
Ah, mimi wajua kusema la kweli TV naona mara moja, kama ni redio pia nasikiza mara moja. Nilikuja kasikia tu hizo fununu.
Ndio.
Ampeleke. Hizo pesa ni zile ambazo amekusanya. Ngoja nikuulize swali moja.
Ndio.
Huyu Pastor Ezekiel alianza kuhubiria watu lini? Mwaka gani?
Kwa upande wangu siwezi jua alichukua muda gani ama lini na lini aliweza kwenda kufungua kanisa lake, maana kuchipuka kwake mimi nimepafahamu ghafla na kuweza kwenda kuifuatilia. Kulingana na mimi ni pia napenda kufuatilia mengi.
Yeye mwenyewe alikuja, sasa alikuja Changamwe.
Ndio.
Wakati akija Changamwe mimi nilienda kule.
Ndio.
Akasema yeye alikuwa anauza mboga.
Ndio.
Alikuwa na kibanda cha mboga.
Ndio.
Alipokuwa yuauza mboga, mjombake ndiye alimtoa katika huko kuuza mboga.
Ndio. Ndio.
Akamwambia biashara ya kuuza mboga utaifanya mpaka lini?
Ndio.
Hmm? Tafuta kama kuwa mjomba akamwambia kuwa hata pastor. Hapo nilishuhudia akisema pale Changamwe.
Ndio.
Kuwa hata kama ni pastor at least uombe watu ndio Mwenyezi Mungu akufungulie njia.
Ndio. Fungulie njia. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mbona mjomba alimwambia aache mboga? Ni kwa sababu mjomba alijua kanisa siku hizi ni biashara. Ndio maana akamtoa pale kwa mboga akampeleka wapi?
Ndio.
Kwa upasta. Sasa kuanzia hiyo wakati huo mwaka nasikia kwanza 2016 kitu 15 16 ndiye alianza kufanya hiyo kazi ya upasta huo.
Ndio. Ndio.
Alivyoanza kufanya hizo pesa wanapeleka, kwa sababu mwanzo nikwambia wanawake wengi huwa akisikia mahali kuna maombi wanawake wengi wanaenda, hata ndoa zao zavunjika, kwa sababu ile pesa anapewa chakula kule kwa nyumba ndio anachukua anapeleka wapi?
Ndio. Ndio.
Kanisani, mati pastor aenda kumwombea.
Ndio.
Alafu ngoja nikuulize swali lingine pia.
Naam.
Mimi saa hii niko na mzee wangu kwa nyumba, itakuwaje shida zangu za nyumba mimi na bwanangu naenda kumwambia mtu mwingine kando?
Ndio. Okay.
Tuongee la ukweli.
Nadhani inakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuamini kwamba ataweza kusaidika, kwa sababu imani ndio inasaidia, kwa sababu unapoenda mahali kwenda kuombewa huwa ni imani imekupeleka.
Ndio nakuuliza swali, mimi shida zangu kwa nyumba, kwa nini sitatue shida zangu? Kwa sababu wakati tuko kitandani ndio watu kwa wawili, tuongee la ukweli.
Ndio. Ndio.
Itakuwaje wakati nina shida na kuongeza mtu mwingine watatu? Niweze kumwambia shida zangu kivipi?
Kwa hiyo wewe huwezi kupeleka shida zako kwa mtu tatu.
Mimi shida zangu kwa sababu mimi na mdomo mwenyewe wa kujiombea.
Ndio.
Wacha nikuulize, katika maombi ya pasta na yangu, kwani hiyo mdomo maombi haiko sawa?
Ndio.
Tuongee la ukweli.
Yule ni mtumishi na amechaguliwa pengine.
Hakuna amechaguliwa nani? Na binadamu kama vile wewe mwenyewe. Tuongee la ukweli.
Ndio.
Wewe huwezi kujua kuuliza swali moja. Wewe huwezi kwenda pale kwa nyumba ukajifungia, ukapiga magoti, ukasoma Biblia yako kwanza, alafu uombe, uone kama Mwenyezi Mungu atakubariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi wacha nikuambie, mimi kuanzia nizaliwe, siongee kwa ubaya, Mungu atanisamee.
Ndio. Ndio.
Huwa nasemaga hata ikiwa leo nataka kufa hapa hivi, niambiwe nipeleke kwa pasta, naambia msinipeleke, wacha nikufe.
Ndio.
Imani yangu.
Ndio.
Wewe unaambiwa imani yako ninakuponya. Wewe pastor ukienda kwake, huwa ni imani yake ama ni imani yako?
Ndio. Ni imani yako.
Basi kwa nini usijiombee wewe mwenyewe ukapiga magoti ukajiomba wewe mwenyewe?
Na je, ili swala la kuwa Pastor Ezekiel alizungumziwa na mjombake kwamba aachane na upasta, aachane na uuzaji wa mboga, awe mtumishi. Ulikuwa pale katika ule ushahidi kamili ama ni tetesi?
Yeye alisema pale, mwenyewe alisema pale, akasema wakati huo akisema hiyo kitu, akisema ati oh, alikuwa afanya kazi ya kuuza mboga, akaja akaambiwa kuwa mjomba akamwambia usifanye kazi ya kama ni pastor ufanye kama unajua walikuwa wamejaa hivi na walikuwa wanapiga piga kelele, tuongee tu la ukweli.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo alivyoanza, hata pale alivyokuhubiri watu, pale alivyokuhubiri tu Changamwe niliona kabisa, alisema kama una mpango wa kando wote waiti hapa mbele.
Ndio.
Nataka kutoa watu mpango wa kando wote warudi. Sasa wale mpango wa kando walikuwa wanataka waende, kwa sababu wale mpango wa kando pale pia wanafaidi.
Ndio.
Uko ukijua hivyo ama ni uongo?
Ndio.
Pale pia wanafaidi.
Ndio.
Akisema watu wa kutoa mpango wa kando, au mpango wa kando wataka waende wapi?
Ndio.
Watakula vipi?
Ndio.
Tuongee la ukweli.
Ndio.
Watakula vipi wale mpango wa kando?
Ndio.
Sasa ndio maana nakwambia yuharibu, kwa sababu pale kama mimi sengine, unajua pale mimi nilienda mpango wangu wa kando, niambie. Hata alivyokuwa atamka pale vile alivyotamka, akakujua linaribia, ambia mwenyewe tuliachana huo mpango wa kando.
Kwa hiyo ulikuwa na huo mpango wako wa kando wakati hizo akiwa
Akiwa hapo tulikuwa naye pale Changamwe tukisikiza neno.
na mlienda naye mpaka kwa Pastor Ezekiel?
Nakwambia pale uwanjani pale Changamwe.
O, wakati akija Changamwe ulikuwa naye tayari wewe?
Pale kwa tulikuwa naye hapo. Unajua tuliko sana.
Mliachana?
Hapo sasa ndio tayari shavunjika.
Kwa hiyo uchungu kwako kwa huyo mtumishi pengine ni kitu gani hiyo kuachana na mpango wako wa kando, ama ni kulingana na vile kuna rafiki yako ambaye pia aliweza kuachishwa ndoa yake?
Sio hivyo. Hiyo yani tu huwa nasemaga akiona hata mtu ameenda pale bibi na bwana, ye asivunje ndoa za watu, ile kusema ati oh Huyu si ubavu wake, huyu si bwanake, huyu si bibi yako.
Ndio. Ndio.
Wewe si wakati uliolewa sijui na nani na nani, hii achane nayo. Yeye kama nenda pale na shida zao, yeye aseme wacha niwaombee.
Ndio. Ndio.
Awaombee tu basi kwa roho safi tu, watoka waende zao.
Ndio.
Lakini kujua kuna wanaume wengine na wanawake wengine hawawezi kuelewa mambo kama hayo, huwa hawaelewi.
Ndio. Haya basi, hizi ni tetesi ambazo zimekuwa katika mitandao ya kijamii na yote ni moja kwa moja kuhakikisha kwamba watazamaji wa Iyano Show KE wanapata habari kwa utendeti. Moja tu nikumbuke, patiana nafasi kwa yule ambaye tunazungumza naye siku ya leo, mkazi wa eneo bunge la Changamwe. Tueleze tu kwa mara ya mwisho ni kitu gani ambacho angetumana kama jumbe kwa watazamaji wa Iyano Show KE au watazamaji wa Iyano Show TV. Jumbe za mwisho za kueleza watazamaji wetu wa kila siku.
Mimi sina ujumbe wa kusema. Sina ujumbe.
Ungewashawishi vipi?
Na mapasta kama wale ndio una ushawishi gani?
Nani?
Kwa mapasta kama hao unawashawishi vipi?
Mapasta kama ni kazi yao wanaendelea kama kawaida. Lakini mambo ya kuwa mtu akienda pale kanisani kwenda kumwombea kusema hivi na hivi na hivi, waachane nayo.
Ndio.
Yeye kama mtu amekuja na shida zake, niombee, na nataka kazi, muombee apate kazi.
Kwa hiyo ni kumwamini au muamini ama ni kuna kitendo chingine pengine alikutendea kibaya?
Mimi kitu naweza ona hizi kanisa, hata sisemi Pastor Ezekiel Kavutha, ona hizi kanisa.
Ndio.
Hizi kanisa zina majaribio.
Ndio.
Kuna kitu moja tu ni vile tu naonekana kwa TV, lakini ningesema mimi ishainitendekea kabisa.
Sasa unajua hapo ndio patamu msikilizaji, na sababu kuu ya kuweza kwenda kuhakikisha kwamba Iyano Show KE inakuletea mazuri, ningetaka kujua tu kwa undani zaidi ni kitu gani kiliweza kutendekea.
Poa poa.
Unajua ukifunza na mwingine inakuwa rahisi.
Unajua ni nini? Ni mtoto wangu anashirika hiyo kanisa, si mimi.
Ndio.
Sasa wajua naweza
Mtoto wako anashiriki kanisa gani?
hiyo, wajua sasa watu wengi wananiona huyo.
Zungumza na mimi hapo, unazungumza na mimi. Unaona, tufunze na wengine waliopata kwenda kujua Iyano Show KE wako maeneo ya Magongo na eneo bunge la Changamwe, tutazungumza nawe.
Hiyo kitu nilikasirika nao sana, maana nilichukia mapastors. Unajua kwa sababu kuna APC Kicks, UK, sio ACP, sio what.
Ndio. Ndio.
Mtoto wangu alikuwa ashiriki hiyo kanisa.
Ndio.
Watoto wangu akawa amefanya mtihani KCPE.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa ni kanisa pale ni mwana youth.
Ndio.
Sasa unajua sasa ile wajua kawaida mtu akipita saa nyingine hauna pesa, wasema wacha nijaribu kila namna mali weza kujaribu huku na huku na huku.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye hapo ndo nilivunja moyo kabisa, hata moja wacha tu niseme tu la ukweli.
Naam.
Ile siku hata pale nilificha tu.
Ndio.
Sasa huyo mtoto wangu kanisani kule kuna mtu pale shemeji yangu aliniambia niende kwa hiyo kanisa niende kaongee na pasta
Ndio. Ndio. Ndio.
wake. Nikaenda.
Ndio.
Huyo alivyoenda mwanzo walisema wanatuma na watu waje, wao watu wakuja waangalie mali na hii nakaa.
Unakaa.
Walikuja wale wamama wawili wakaja wakaangalia mali wakaa nakaa, wakaangalia kweli wakapata hai mali nakaa. Unajua mimi nakaa mahali pa mwenyewe wadhani mmoja huyo unajua pale vizuri, mahali pabaya pale watu wasiojiweza eh.
Ndio, ndio. Ndio.
Wakaangalia tukaongea nao, wakaniambia ndo tulifisha, nikawatolea nikawapa.
Ndio.
Hiyo
Hiyo fee structure ni ya shule ama ni ya?
ya shule ya Changamwe Secondary nilikuwa nishachukua, lakini sina pesa.
Okay. Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe ni barua na bwana nifulie mtu nguo huku, wajua pia kazi hakuna saa hii, saa nyingine ufue, saa nyingine usifue.
Ndio. Ndio.
Haya, walivyowapatia wakaniambia poa, ni vizuri fees hata tumechukua, tumeona, hasa ngoja tutaenda kuongea na pasta mkubwa.
Ndio. Okay.
Hiyo kanisa mtoto wangu anashiriki si mimi, lakini si ni mwana youth pale ambao atakana wamsaidie ama ni urongo?
Ndio. Ndio. Right.
Yeah. Wakaenda baada kama wiki moja na nusu, wiki mbili, wakatuma mtu mmoja akaja akasema, pastor nataka mimi niende kanisa.
Ndio. Ndio.
Kanisa ambao yuko katika Monday mpaka Friday, lakini on Wednesday nenda.
Yaani akakuhusisha katika kuonana kwake na wewe ana kwa ana.
Kwa sababu alikuwa anataka kuona mzazi, wasema yonaga mtoto, lakini nataka kuona mzazi.
Ndio. Mzazi. Kwa hiyo akakupatia nafasi ya kuonana naye ana kwa ana kwa siku ya Jumanne.
Kwa sababu ana ofisi pale Monday mpaka Friday. Sasa pale akaniambia Wednesday niende.
Oh, Wednesday, all right.
Nilitoka hapa kama saa 4 nikaenda huko. Nilivyoenda nikampata nikamsalimia pastor, nikamwambia mimi ndio mtoto wa fulani. Nimekuja kwa sababu anamjua mtoto wangu.
Ndio.
Eh.
Ukamweleza kwamba wewe ndio mzazi wa mtoto fulani.
Mimi ndio mzazi wa mtoto fulani na nimekuja hapa kwa sababu ya ile, nadhani kulitumwa mama wale mama wanawake, wale mama wadogo wale wakakuja kwangu, wakaja wakathabiti kwa kweli mama ana shida hizi, mtoto hawezi kusoma.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
At least paka tu boost.
Ndio.
Kwa sababu kwa naambia mbali utani boost kidogo, mimi ni vile
Utaweza kuoneka.
kwa sababu nikienda kwake akitoa nusu, nikienda kwa mheshimiwa akitoa, si wajua tu.
Ndio. Naam.
Asa baadaye ajua aliniambia nini pastor?
Naam.
Aliniambia mpaka nikae na wale watu wale wenzake, sijui wanahitaji hawa masekretari sijui nini hao hawa karibu wake wakae chini.
Ndio, hao wa karibu wake.
Na kitu cha kwanza, kitu cha pili pia aliniambia kuwa yuataka niende kanisani pale.
Ndio.
Sitawahi sahau.
Uende kanisani hiyo Wednesday.
Niende pale kanisa. Ya, niende kanisa pale, wao nikishiriki pale ndio watu wanione.
Ndio. Ndio.
Akaniambia tutasaidiaje mtoto na we mama mzazi hauji kanisa ile? Ndio mimi nilijiuliza, kwani mimi lazima nishiriki pale ile kanisa na ule mtoto anashiriki pale?
Ndio.
Pia mimi lazima nishiriki pale?
Ndio.
Yeah? Hati wewe ukienda pale pia wenzako huwa wanakujaga hapa ukiwa na shida, mimi nioshe kanisa, huwa nikienda nikafagia kanisa. Tuongee tu kweli, ndio ujue kanisa ni biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani kwa hivyo nifanye kazi anili Yeah.
Akulipe.
Sasa aliniambia kitu kama hiyo.
Naam.
Eh?
Okay.
Akaniambia kwa sababu last week alikuwa ameniambia hivyo, nikaenda Friday sikuenda kesho. Alikuwa anataka niende kesho, kama mimi sikuenda, mtu wangu ndo alienda.
Ndio.
Sasa next week alivyokuja pale, nilivyoenda pale, just imagine alivyoniambia hizo vitu, nikamwambia kwa hivyo haiwezekani.
Ndio.
Aliniambia haiwezekani, hiyo pasita sasa na mtoto wangu anashiriki mpaka hapo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Akaniambia nikuombea, aliniombea, lakini baada ya kuniombea machozi alinitoka, sitawahi sahau, hasira.
Ndio. Ndio.
Nikasema kwa hivyo kanisa huwa ni hivi, mtoto wangu anashiriki kwa hii kanisa, hawezi kusaidia mtoto wangu ati mimi mpaka nene kapige dasta pale kwa ile kanisa, nifagie kanisa ndio wamsaidie mtoto wangu, wamsomeshe.
Ndio.
Ndio hapo nilikata nikasema mambo ya kanisa hata iwe ni nini sitawahi. Niliachana hivyo na nikatoka, nilikuwa na hasira, nilitoka machozi yanitiririka. Nilivyotoka pale nje mlangoni nilisema, Mungu wewe ndio unajua kwa nini uletee mtoto duniani. Nitajua Mwenyezi Mungu, nitajua kama ukweli Mwenyezi Mungu huko, nitajua mtoto kama ataenda shule ama ataenda, sitakuficha.
Ndio.
Nikaenda kwa nyumba, nilipiga magoti nikaomba.
Ndio.
Sikuenda kwa pasta wote.
Ndio.
Nilipiga magoti niliomba. Na Mungu alinifanyia miujiza. Mimi nakuambia, mimi kuanzia huwa nikipiga tu magoti niombe, Mwenyezi Mungu anafungulia ile kitu unaombaga, Mwenyezi Mungu anakuja ananipatia.
Hapa ndio imani msikilizaji inatoka na mtazamaji wetu wa Iyano Show KE. Pengine tuweze kwenda kwa mara ya mwisho tujue aliposaidika ama wapi boost iliweza kutoka kwa mtoto kuweza kupata kusoma. Na haya ni maswala tu mafupi utakuwa unayapata kupitia Iyano Show KE jijini Mombasa.
Baada hapo nikaomba Mungu, Mungu alivyonisaidia, kwa sababu niko na sponsor wangu, yule sponsor wangu alikuja baada kama
Pengine umetudokezea kwamba uko na sponsor, pengine sponsor mzungu ama sponsor
hawa kawaida sponsor hivyo sisi tushazoea.
mtazamaji kwa kamili kabisa. Maana kuna mwingine angekuja baadaye kuniuliza bwana presenter MC Machete bana, hapana, mbona hakuweza kutudokezea sponsor aina gani? Watazamaji unajua wana maswali mengi.
Ngoja sasa nikueleze haya maswali mengi najua.
Naam.
Ngoja nikuulize swali moja. Mimi hata ngoja nirudi nyuma kidogo. Mimi mzee wangu alikufa akaniachia watoto wangapi? Wawili, msichana na kijana.
Wawili.
Kijana akiwa na miezi 6, msichana akiwa na miaka 2.5, 2008 2011.
Naam.
Sasa baada ya hapo nilipata mtu.
Ndio.
Huyo mtu amesaidia hawa watoto, yeye ame boost at least kwa zinaita sponsor sasa, ame boost.
Sponsor huyo. Mwafrika lakini.
Ya Mwafrika ya kama mimi mtaita.
Naam. Naam.
Ame boost hivyo, ame boost hivyo. Sasa pale wakati nilivyoenda kumuelezea aliniambia sina kitu, lakini ngoja nikipata nitakupa.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kutoka kwa ule pastor, nilivyoenda nyumbani nilivyoomba, baada ya siku 2 alikuja akaniletea, akanipatia nusu.
Ndio.
Akaniambia una vile utafight, una vile utapata.
Ndio.
Hivyo nalinifanyia.
Okay.
Na nyingine iliyobaki nilienda kwa mheshimiwa. At least pia akaniboost kidogo.
Hapo ndipo tamu tungeweza kwenda kurudi tena nyuma kuweza kwenda kutambua pia mheshimiwa yupi ambaye aliweza penda pia kumuunga mkono na kuhakikisha mtoto akapata kusoma.
Mheshimiwa Omar Mwinyi, mbunge
Huyu Omar Mwinyi mbunge wa wapi?
wa Changamwe.
Mbunge wa Changamwe. Aliweza pengine kupatia boost ya aina gani?
Yeye boost alinipatia pesa. Alinipatia 5000, akaniambia shika hii. Nenda kuone vile utaongezea na zingine, alafu mtoto aende shuleni. Nikamwambia hapo. Na kwa pata kama sponsor wangu pia alikuwa ashanipa alinipatia 9000. Yeah.
Kwa hiyo ilitosha kufika ile
Changamwe Secondary ilikuwa school fees ni 17. Yeah, umeelewa?
Wewe ukabaki na ngapi ya kuongeza kwa mara ya mwisho?
Kuongeza mimi unajua nilipiga shopping, nilipopiga shopping nikapata hizo ile pesa, nilipeleka pesa kidogo ile kwa sababu hiyo shopping ya mtoto unajua kawaida.
Ndio.
Alafu ile pesa kidogo niliyopata tu, pesa kidogo tu. Hiyo kidogo niliyopata tu sikukaa, Mungu naye nikaomba Mungu, nimepeleka pesa nusu 3000 na kwa term ni 8000. Nashukuru Mungu, kuna rafiki yangu mama mwingine mmoja alikuja pale akona pia sponsor wake.
Ndio.
Sasa wakati alikuwa na sponsor wake wakawa wanakunywa kunywa ile pale kwetu Mangweni, wanakunywa kunywa pombe ile, kunywa ile. Nimekaa naomba Mungu, Mungu nitatoa wapi pesa? Naona anapiga dili zake. Mungu, nikaomba Mungu, Mungu, hii dili si hata mimi niitwe. Songeni. Hii dili hata mimi niitwe. Mazee na nilishonga nimekaa hivyo ananiita njoo.
Kuja.
Kuja. Nikienda hivi pale, nikikaa hivi, kanaambia tuingie huku ndani. Kuingia huku ndani, akasema anakuwa anajua pin ya sponsor yake. Akasema nipatie poa poa. Nipatie tu aje hii. Nipatie jet number. Mimi nilikuwa najua ya huyu. Nikatoa, nikampa. Akanisambazia tano. Akasambazia na mwenzangu tano, yeye akachukua 13. Umeelewa? Hapo nikashukuru na Mungu, akasema Mungu asante kwa sababu hiyo tano na ile tatu nilikuwa nimepeleka kiwango ngapi? 8. First time nikamaliza. Lakini yule pastor hakunisaidia na lolote. Vile aliniambia hivyo nilitoka na mpaka niliumiwa. Hata nikutana naye njiani namsalimia tu vizuri. Niliambia mtoto wangu endelea kwenda kwa hiyo kanisa, usikose kwenda kwa sababu kila mtu ana imani yake.
Kwa hiyo imani yako iliweza kutoka kwa mapasta kabisa na hauhitaji huhitaji kuomba ama kuna kanisa huwa unashiriki?
Kwa hiyo pastor huyo, kwa hiyo mtoto wangu ndo alifanya hivyo basi. Mimi kanisa huwa naenda Catholic kila Changamwe. Huwa naendaga tu misa ya saa 5 niende ni join, misa ikiisha narudi zangu.
Ndio.
Basi peke yake.
Haya. Kwa upande wako unaichukulia vipi kuhusiana na Pastor Ng'ang'a kuweza kwenda kudokezea kwamba hahitaji sadaka nyingine zaidi ya kuwa anahitaji noti, sio mashilingi?
Hiyo noti yako anza saa hizi.
Alianza muda gani?
Alianza kitambo wakati bado nasoma. Nakumbuka vizuri Pastor Ng'ang'a.
Ndio.
Nilikuwa na dadangu ananipeleka Neno Evangelism Center.
Ndio.
Backstand. Sijui kama ni hapo, Backstand bado hapo hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pastor Ng'ang'a alikuwa tunaenda kwa kanisa yake.
Ndio.
Wakati huo dadangu alinipatia 40 bob ya Kibaki. Sitaiza hata wao wamenikumbusha.
Ndio.
Nilienda nao pale wale maasha wakikele pesa, kumbe chini wametoboa. Silver haingii. Ukiweka silver inaanguka chini, lakini noti ndio inakaa pale.
Ndio. Nakaa.
Wakati niliweka ile 40 bob yangu ilianguka mguuni mwangu. Niliichukua nikarudisha mfukoni.
Ndio.
Si ati sasa ndio Pastor Ng'ang'a hata amesema ilikuwa ilianguka.
Kwa hiyo uliwahi shiriki kanisa la Pastor Ng'ang'a muda gani?
Nishaienda. Mpelekwa kama mwezi mmoja na dadangu. Wakati huo dadangu ndo alikuwa akiendea kanisa. Unajua ukishinda dadako lazima utaenda.
Ndio.
Eh.
Kitu gani ambacho kiliweza kwenda kushtua mpaka ukaweza kuachana na hilo kanisa?
Kwa sababu ya hiyo tu 40 bob alikuwa hataki masilver.
Ndio.
Eh, niliingiza 40 bob ya Kibaki ikaanguka che.
Na ukiangalia kwako wewe pengine ni kwa nini hawezi kuhitaji sadaka ya silvers sio not, na anahitaji noti?
Si unaonekana yuko tajiri. Unajua watu tajiri ndio watakagi silver, sasa wanataka noti.
So kwako unaichukulia hali halisi ama kuna kitu ambacho kinaendelea?
Kuna kitu hapo mzani endelea, lakini tutakuja kugundua tu. Unajua siri huwa hazifichikagi.
Ndio.
Eh, itakuja julikana tu.
Haya basi, tutakomea hapo, tukutane siku zijazo za usoni tukiweza kwenda kufuatilia habari zingine kwa utendeti.